Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazunguka hivi sasa duniani kote ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ama mataifa mbalimbali, ashawahi pia kufundisha mataifa ya Afrika kwa maana Ivory Coast pamoja na timu ya taifa ya England. Hapa namzungumzia Sven Goran Eriksson ambaye amefariki muda mfupi uliopita akiwa na umri wa miaka 76. Saratani ya kongosho ndiyo ambayo imeondoa kifo chake. Sisi wanamichezo tunamkumbuka kwa vitu vikubwa ambavyo amevifanya katika soka. Nipo na mwalimu wa mpira Teacher Tigana Lukinje. Inawezekana msiba mpwangu umekugusa zaidi kwa sababu mimi na yeye tukijifananisha, inawezekana wewe muenjoy zaidi kuliko mimi.
Ndio. Yes, of course ni taarifa ambayo haitufurahishi wana michezo. Ni moja ya icon ya soka duniani. Amepoteza uhai kwa maana ya kufariki, inatusononesha. Lakini tulikuwa na maandalizi ya kiakili baada ya taarifa zake za kuumwa kansa ya kongosho kuwepo kwa muda wa takriban miezi mitatu mingapi. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tunadhania lolote linaweza kutokea, lakini kama binadamu lazima tusononeke kwa maana moja au nyingine, kumpoteza gwiji, mwalimu wa mpira, unaweza kusema mwenye mafanikio, akiwa amehudumu zaidi ya vilabu 13 katika karia yake. Yeye mwenyewe alicheza kama mchezaji na alivyocheza nyumbani kwao Sweden, katika kitu ambacho wengi hawafahamu, huyu bwana alikuwa ni mlinzi wa kulia. Alikuwa mlinzi wa kulia, lakini alifunga magoli mengi katika position ambayo alikuwa anacheza. Kwa hiyo unaweza kusema baadaye akatransform kwenda kwenye coaching career na akafanya mambo makubwa sana. Dunia inamkumbuka mwaka 1999 akiongoza klabu ya Lazio. Yeye alitajwa kama kocha bora wa mwaka katika Ulaya kwa yale mafanikio ambayo aliyapata.
Moja kati ya jambo kubwa ambalo watu wengi wanamkumbuka nalo, akikuwa ni kocha wa kwanza kabisa wa kigeni kupewa timu ya taifa ya England kwa maana ya Three Lions, na moja kati ya swali kubwa ambalo wengi wameshindwa ili kupatiwa majibu katika miaka hiyo ni kuwa na kizazi cha dhahabu na kushindwa kutoka na kitu chochote katika timu ya taifa kwa Eriksson.
Yes, ni kweli kabisa alikuja mwaka 2001 baada ya mjadala mkubwa kwamba Uingereza wenyewe wanahitaji kutumia kocha wa kigeni au kocha wa ndani ana uwezo wa kuwapeleka katika nchi ya ahadi, kwa maana kwenye mafanikio. Ukumbuke nyuma yake kulikuwa kuna World Cup ya mwaka 1998 ambao wao walikuwa na Glenn Hoddle, hawakuweza kufanya vizuri na ndio ilikuwa World Cup ya kwanza na David Beckham wanaibuka. Kwa hiyo baada ya kutokufanya vizuri walikuja na tathmini, mwisho wa siku wakaona wana mahitaji ambayo yanamtaka kocha mgeni mwingine ili kuchange zile tests. Tunasema ladha kwamba lazima uibadilishe. Kwa hiyo baada ya mijadala ya hapa na pale walifikia maamuzi ya kumwajiri Sven Goran Eriksson ambaye alifanya kazi kwa takriban miaka 5. Kubwa kuliko yote alikwenda nao World Cup ya mwaka 2006 kule German na bado hawakufanya vizuri. Na kizazi cha dhahabu cha Uingereza tunazungumza sana, tunaenda kuconnect sana class of 92. Ina maana class of 92 unaenda kumzungumza mtu kama Nick Butt, unaenda kumzungumza Ryan Giggs, David Beckham. Japo Giggs sasa ni Wales ambaye hawepo katika national team, lakini unapoenda kuitaja Manchester United kwa class of 92 huwezi kukosa kumtaja. Unamtaja Phil Neville, Gary Neville, Phil Neville family, Paul Scholes, yes. Hawakuweza kufanya lolote kubwa la kuipa timu ushindi ambao kama unafahamu Uingereza wana haha kuwa kupata trophy yoyote kubwa ya upande wa national team baada ya kupata kwa mara ya mwisho miaka mingi iliyopita 1966 ya kina Bob Moore. Kwa toka hapo wakawa wana struggle. Tulipofika mwaka 1900 2006, ina maana ilikuwa ni miaka 40. Kwa hiyo huyu alimpa jukumu marehemu huyu au hayati walimpa jukumu la kurejesha furaha ya Waingereza kwa kupitia mafanikio ya mchezo wa mpira wa miguu kwa kupitia Three Lions, lakini hakufanikiwa.
Afrika pia inatuhusu, aliwahi kufundisha timu ya taifa ya Ivory Coast huyu bwana.
Yes, amewahi kufanya kazi pale na amefanya vilabu kadha China wapi, lakini kwenye national team Mexico, Philippines, Ivory Coast na kwingineko. Ivory Coast somehow walionekana kama ana project ambayo ingeleta matumaini, lakini kama unavyofahamu mpira wa Afrika una ugumu wake. Hakufanikiwa napo sana kwenye ujumla wake licha ya kufanya nao kazi kwa miaka kadhaa.
Na alituachia ujumbe mzuri kabisa.
Furahini maisha yangu, na kwa sababu katika stage ama hatua za mwisho ambazo katika ugonjwa huu wa saratani ambao amefikia ilikuwa ni ngumu kupona, hivyo akasema furahini maisha yangu, na watu wanaishi mara moja tu kwenye hii dunia.
Yes, huu bwana mimi nimewahi kufuatilia vitu vingi kutoka kwake. Unajua sisi walimu kuna katika kozi zetu kuna kitu huwa tunasoma topic moja kubwa muhimu sana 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 inaitwa media relation and public speaking. Ni wakati gani ambayo inadili sana na post interviews na pre interviews, kwamba umemaliza mchezo, majibu yako kwa wanahabari ni nini, au una address ujumbe gani, unaelekea kwenye mchezo una address kitu gani, umetaraji hichi, umepigwa labda bao 5, waandishi wa habari wenye itikadi wa timu yako ambao umepoteza wanakuuliza maswali yenye maana ya kukutia kero na nini makusudi, kwa sababu umeiangusha timu ambao wanazishabikia. Kwa hiyo huwa tunafundishwa ufundi mkubwa wa kujibu maswali. Umezungumza vyema sana kuhusiana na kauli yake ya tufurahie maisha yake, maana binadamu anaishi mara moja tu. Sasa nikiconnect hivyo, kuna interview yake moja aliwahi kuifanya baada ya kuwa, unajua alivyotoka national team Three Lions, kwa maana ya kwamba timu ya taifa ya Uingereza, alikwenda kwenye klabu ya Manchester City. 2007 2008 alikuwa Manchester City. Akiwa Manchester City aliwahi kupoteza bao 8-1 dhidi ya Middlesbrough ambayo ilikuwa chini ya Southgate huyu ambaye baadaye naye alikuja kuwa kocha timu ya taifa. Sasa baada ya kupoteza mchezo ule bao 8-1, wanahabari walimquestion maswali kadha kadhaa, mwalimu mkubwa kama wewe inakuweje unapoteza bao, umetoka national team umekwenda kwenye ngazi ya klabu, inakuweje unapoteza bao 8-1? Je, choice yetu wakati unakuja national team tuweze kusema ni wrong choice, kwamba hatukuchagua mtu sahihi? Mzee wangu hayati alionekana kutabasamu, alafu alivyorudi na majibu yake akasema ni aheri upoteze mechi moja bao 8 kuliko kupoteza mechi 8 bao 1-1. Alituachia task, alituachia homework ya kufanya hesabu. Niliona baadhi ya watu wanakunja vidole. Unajua ukipoteza mechi 8 kwa bao 1-1 umepoteza alama 24. Lakini ukipoteza mechi moja kwa bao 8 umepoteza pointi 3. Kwa hiyo aliniachia homework kubwa, aliniachia kitu cha kufikiri, na hata mimi ninapofanya interview zangu naona habari ninyi huwa nakuwa makini sana, hasa timu inapokuwa imepata matokeo ndio sio.
Sawa, tulikuwa tunamtazama huyo Steven Goran Eriksson ambaye amezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1948. Amefariki siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 76. Maradhi ambayo yamempokonya umri bwana huyu ni saratani ya kongosho ambayo imeanza kumsumbua mapema mwaka huu, ndiyo ambayo imechukua uhai wake. Mimi ni Idi Longa, nilikuwa na mpwa wangu Teacher Tigana Lukinja. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kubonyeza kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vikubwa ambavyo sisi huwa tunaviweka hapa. Andika tu KM Media 5, lakini pia nenda katika mtandao wa TikTok unatupata hivyo, Instagram na X ambapo zamani Twitter, tunakuja huko. Ukiandika jina hilo hilo la KM Media 5 unakuwa unatupata na unapata kile ambacho unastahili wewe kukipata kwa muda na wakati sahihi.